Sikia habari za Kibwetere mara ya kwanza niliposikia habari za Kibwetere, nilidhani ya kwamba mnyama mkali kuliko simba, nilidhani ya kwamba mnyama mkali kuliko simba. Kumbe ni mwanadamu kiongozi wa dini yoyo, kumbe ni mwanadamu kiongozi wa dini yoyo, aliyeongoza mauaji ya Wakristo 500, aliyeongoza mauaji ya Wakristo 500. Uko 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 Kanungu Uganda, yeye uko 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 Kanungu Uganda, yeye ye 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 Kibwetere, ye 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 Kibwetere, ye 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 Kibwetere.
Kibwetere ni kiongozi wa dini kama wewe ulivyo kiongozi wa dini. Roho ya ukibwetere ikisha kuingia, lazima na roho ya ubanyamulenge itakupagaa, maana roho hizi ni mapacha, huwa haziachani. Na roho hizi zikisha kupagaa zinasababisha mtu kushikwa na ugonjwa wa ukichaa wa kiroho na ulimbukeni ndani yake. Ugonjwa huu wa ukichaa wa kiroho ni hatari mno kuliko hata ugonjwa wa ukimwi.
Au korona.
Hivyo nakushauri jihadhari na imani ya ukibwetere ambayo ina ubanyamulenge ndani yake na inasababisha ugonjwa wa ukichaa na ulimbukeni wa kiroho. Sikia, sikia, sikia.
Je, unayo habari kuna imani imeingia? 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 Imani Banyamulenge, jihadhari na Kibwetere. Kibwetere ni chinja chinja huyo, usidanganywe na Kibwetere.